Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumekuwa na utamaduni lakini na kazi ya kuendelea kufuatilia malezi ya vijana wa Kitanzania wote, ikiwemo wale wa Chama cha Mapinduzi na waliokuwa sio wa Chama cha Mapinduzi. Na hili ni jukumu letu la msingi la kikatiba na kikanuni kupitia jumuiya yetu pendwa ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi karibuni tumepokea taarifa ambayo vijana wa Chama cha Mapinduzi imetushtua kidogo kupitia mtandao wetu huu mnaoita mtandao wa X. Na sisi wengine tulishtuka mapema, kwanza tu kutizama jina lake lenyewe umeshaanza kuitwa X, manake psychologically tumeanza kuandaliwa ili kila kitu ambacho kinachokuja ndani yake tuone ni kitu cha kawaida. Sasa ndugu zetu hao wametoa tangazo la kuruhusu kwamba maudhui yote yale ya kingono na mengineo ambayo kimsingi ukifuatilia utamaduni, silka na hulka zetu kama Watanzania ni vitu ambavyo hatuendani navyo. Na tumeona kupitia serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mitandao yote yenye maudhui ya namna hii wameifungia. Sasa umefika na wakati serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtandao huu nao kuufungia kutokana na maudhui yake hayaendani na mila na desturi zetu. Sasa kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaitaka serikali kupitia wizara yake inaongoza mambo haya ya mitandao ya kijamii kuhakikisha tunakwenda kufungia mtandao huu kwa sababu ya dhamira yake ya kutuma maudhui yenye namna hiyo. La wakiweza kuondoa maudhui haya, sisi tuko tayari kuendelea nao, lakini cha kwanza wende wakaufungie mtandao huu kwa maudhui yake haya yasiyoendana na jamii yetu na silka yetu ya kama Watanzania. Na lengo kubwa ni lile lile, kuweza kulinda maadili ya vijana wa Kitanzania na Tanzania yetu. Mitandao ya kijamii sio bora kama Utanzania wetu na mila na desturi zetu. Sasa tuko tayari kutetea mila zetu na desturi zetu kuliko mitandao hii ya kijamii. Najua kuna watu wataweka zogo, kuna watu wataweka vurugu, lakini isiturejeshe nyuma katika kufanya maamuzi yetu kwa kulinda mila na desturi zetu.